Bwana, kuna viashiria vya ulozi vilionekana kwa vijana hawa wa under 20 Super 8 jana bwana, kule Chamazi mambo yalikuwa hivyo.
Unaona?
Kulikuwa kuna mechi kati ya Azam under 20 na Coastal Union under 20. Sasa vijana wawili wale bwana, kwenye video ambayo inatembea walikuwa wanajiuliza namna ya kutoka uwanjani. Ilikuwa ni half time. Wanatoka toka vipi uwanjani, nani atangulie, nani afuate? Wakawa na vutana vutana fulani pale, na waamuzi walikuwepo pale pale. Kwa hiyo wakawa na vutana vutana fulani mpaka mwisho wa siku ikahamia kwenye mieleka sasa, ile katika kuvutana nini, wakaangushana nje. Sasa sijui nani alitangulia pale, kama ni mchezaji wa Azam ama Coast, haijajulikana yani walichokuwa nakimaanisha, lakini mwisho wa siku hiyo video ipo na inaendelea kutembea.
Ile mwisho wa video inaonekana kama golikipa ndo aliangushwa nje.
Goalkeeper eh?
Alijaa akaangushwa nje. Kwa hiyo kipa akatoka.
Na mechi imemalizika 2-1, Azam FC akishinda mechi hiyo.
Asa unaona sasa kumbe golikipa sasa alikuwa Coast. Azam wameshinda mechi hiyo.
Wameshinda 2-1. Kwa hiyo ni hivi bwana, vinaendelea kuleta taswira ambayo ni sio sawa sawa kwenye mpira wetu, ligi yetu kiujumla wake na mpira wa Tanzania kiujumla. Sio mara kwanza kuzungumza mambo haya ama viashiria hivi vinavyotokea, na hata kwenye taarifa mbalimbali za kamati wanapokaa wakija wanasema kwamba ni viashiria vya vitendo vya kishirikina. Unakuwa vijathibitishwa, lakini vinaashiria vitendo hivyo kwa sababu ndiyo mambo ambayo yapo kwenye mpira wetu. Limeenda mpaka kwa vijana wetu. Tunapata taswira gani Wilson Roma kwenye hili?
Umesikia alichokizungumza Majidi hapo? Anasema aliangushwa nje si golikipa wa Coastal Union.
Wa Coastal Union.
Sio?
Alafu mechi imemalizika 2-1.
Maanake wa Azam yeye alibaki ndani, golikipa Coast yeye ndo kasukumwa nje.
Kwa hiyo ndio alichokuwa nakiamini.
Alafu Azam kashinda 2-1.
2-1.
Sio? Sasa impact yake kwa vijana unaweza kuiona hapo kwamba mechi imemalizika, sisi Azam tumeshinda 2-1.
2-1. Kwa hiyo itazidi kuwaingia.
Kilichotufanya tushinde, sawa, sio maarifa na mbinu za kocha, sawa, sio taarifa muhimu kwa ajili ya kuwafanya wao washinde mechi kutoka kwenye benchi la ufundi la Azam FC, bali kilichofanya wao washinde mechi
Mieleka ilikuwa inafanyika pale.
ni kibabu kimoja kiko Mbande ndani ndani kule. Unaipata hii?
Kuelewa.
Yani hiyo ndo taarifa na message ambayo wachezaji wa Azam wanatoka nayo kwenye mechi ya jana.
Na baada ya ushindi si ovyo watakuwa wanawasiliana. Imekuwaje kwa 2-1, kazi nzuri. Hivi na hivi na tumeshinda.
Tumeshinda, unajua. Yani hapo sasa kibabu kinapakuliwa minyama bwana.
Alafu kuna mzigo wanakuwa wanatenga kabisa.
Ndio.
Kamati ya ufundi.
Unaelewa? Na kwa Coastal Union wao message ambao wanatoka nayo pale kiwanjani ni kwamba babu yao alizidiwa nguvu.
Wanaanza kumlaumu, umeshindwa.
Yani kilichoshindwa so mbinu, maarifa na ufundi wa benchi la ufundi. Kibabu kilichokuwa somewhere kule barabara ya ngapi kimeshindwa mbinu na kibabu ambacho kiko Mbande.
Kwa sasa hivi inawezekana wanahangaika kurecruit mwingine sasa.
Sio kwamba
Ndio wanafukuza.
Wanatafuta
Sio kwamba wanamlaumu golikipa kwa nini ulikubali kusukumwa.
Hiyo haiwezi kuwa ni taarifa. Sio? Yaani wao wameshindwa pale kwenye pitch.
kazidiwa.
Sawa? Sababu zilizofanywa washindwe pale kwenye pitch sio sababu za kiufundi na mbinu.